Sasa wewe mbona unaoja hujakula?
Mimi nishanawa bwana. Mimi nao bwana. Hapo bwana dada bwana.
Bwana nini?
Da.
Mdomo basi kwenye kula kaa jamani.
Bibi anakula.
Hebu kuleni kwanza ugali. Ugali wenyewe mdogo hapa alafu tunaanza kula maneno maneno.
Hapo wewe matonge makubwa kweli.
Subiria.
Alafu wewe nawe kwa nini
Jamani.
Ule matonge makubwa.
unamuelewa?
Mbona mnaanza maneno kwenye ugali? Ah.
Jana ilikuwa hivyo hivyo.
Sasa mbona umekuwa nini?
Leo tena hivyo hivyo. Ah.
Kati tonge dogo dogo na wewe tu
Shika mwanangu ugali.
Ah, yaani bana tena kulisonga chakula chenu bwana.
Unaona unavyosusa ugali unavyobanda.
haja kashiba wewe.
Ah. Kashiba.
Sasa mimi nakaa tonge dogo.
Hivyo hivyo.
Wewe naye kula.
Jamani hata
Ushaanza.
Ukakaa tu.
jamani vipi hata kupiga salamu hamzisikii? Eh?
Ushaanza hivyo.
Kwanza nimwachie.
Ah, karibu mgeni.
Mwenzio kashanyamaza, wewe nini tena?
Sasa
Kuna dada shikamoo.
Shiko ya.
Shikamoo.
Nala hapo jambo.
Mimi nitaamkia baada ya kumaliza kula.
Sawa.
Karibu shemeji yangu.
Sawa, shemu kuja na mgeni dada.
Karibuni.
Ile mwanangu kwamba kuja kutambulisha.
Mambo hayo, mambo hayo, mambo hayo.
Ah, shemeji.
Aya kuhusu naye kwa zima akiongeaga.
Jajazia lolote.
Ndio huyu kutambulisha.
Karibuni.
Alafu namjua huko.
Ndio maana
Hmm? Wewe si ulikodishaga siku moja na bodaboda.
Mgeni naye kwa mkavu. Unaongea hata wageni wajua, wageni wakaja kutoka huko.
Wewe wageni unawasikia, wageni unawasikia?
hapo shemeji mwenyewe
Basi dada na wewe.
Ah, nyamaza kitu gani?
hata simjui kwanza.
Mgeni ndo kafika sasa anakuja Kula ugali mwanangu, kula ugali.
Na wewe anakuhusu nini? Sasa jamani si anaongea dada.
Mama na mbona unakuwa na maneno mengi hata shemeji yako kaja bwana.
Kula. Na wewe nyamaza, mtu kwa leo unamjua wewe mara hiyo hiyo anaanza
Mambo
Sasa kama
kusema.
gani hayo?
tumalize samaki huko
Si
Kwanza
mtakuwa na mimi
mnamkaribisha mgeni, si
tupokee mgeni.
nitamaliza sana.
mnakaribisha mgeni hapo?
Wewe.
Kwanza tupokee mgeni, hapo mwingine ataendelea.
Tule, wao wanakaribisha mgeni.
Sogea huko mwenzio akae.
Jamani.
Ugali huu nani?
Jamani mkuu jamani.
Kaa.
Ugali huu.
Jamani, huo ndio ni mwachi.
Jamani Saida sio vizuri ya kaa mlango.
Sogea huko.
Kwanza dada, sikiza nikwambie. Ushemeji wenyewe hatumjui.
Hatumuelewi.
Sogeeni bwana hivi, alafu mgeni kaje msogee bwana
Sasa utakuja kutambulisha
Mgeni kaja
kidogo.
Sasa shemeji akimjua dada yako tena wewe
tunakuona kama una huruma nyanyuka, umesikia?
Dada vipi?
unamjua.
Kama una huruma nyanyuka, umesikia?
Kaka mlango gani?
Hai ugali huu.
Ale ugali kachanga.
Mm.
Ah, hajachanga ugali bwana, ugali ya shida.
Kweli?
Kwa sababu
Mama na
Ugali hamtashiba, jioni hakuna ugali hapa.
umesogea bwana mkubwa na
Unaona anapoanza maneno eh?
wewe
bana sasa.
Nyamaza na wewe. Mbona mtaka kula moja na nusu hapa?
Shemeji. Shemeji.
Aende huko.
Sasa mbona shida baba mnanisha tulala nini?
lakini shemeji yako huyo.
Na hata kama mlalamiki, ugali ndio watu kila tumekula, nataka tule mami kuna hela hapa kwa unga jioni tukale.
Shemeji kula bwana.
Sikiliza, bana shemeji mwenyewe hatumjui.
Ah, sitaki. Baba unampinga acha acha ameleta
Dada hajawahi kumtambulisha hata kidogo.
Lakini kuna watu wasogea ndio nielewe bana.
Sasa inakuwaje?
Tuondoke mimi.
nendeni.
Ila leo watoto wako bye.
Bye bye.
Kwani mdogo wangu
Dada unafanya sio vizuri.
Kaka.
Sema wewe mbona unazingua?
Siku nyingine unakuja unatupa taarifa.
Wewe nenda. Nendeni wote na nyinyi changanyika nao safari.
Nenda na wageni.
Changanyika wewe nao watatu nendeni.
Hivi unaona mdomo wangu
Alafu jioni hakuna kula susa, jioni hakuna kula waendeleze yao.
Wewe tonge itakukwama wewe.
shemeji,
Dada
Kwame.
dada nataka nimuulize mdogo
Anasogea na maji.
Toka nilipoanza bwana sijakwama.
wangu.
Ah, tume kwa tuondoke.
Fanyeni safari.
ukija na
Naomba nimuulize mdogo wangu.
Tuondoke, tuona tuondoke.
shemeji huwa unakuja na taarifa.
Naomba nimuulize
Tuwa
Wewe umeshiba, kwa kuchukua
mdogo wangu.
Ah, hamna kulizana.
samaki wangu.
Na wewe mwenye kibwenzi wewe na mwaka wote kuja kutajirika mie wewe.
Afu wewe
Maneno hayo hata kwenye manga yako.
Kama utakula ugali wangu wewe sijui.
ila tambua kwa mademu zako mtu anakupeleka.
Kula ugali. Kula ugali. Sawa.
Ndio.
Na wewe unapendekeza.
Wewe ndugu ya kuwili, huko huko.
Maana kwa nini kumjui kama anatoka.
Sija kuja babu.
Toka.
Jioni
Tuondoke.
Unaona?
uli, jioni uli.
Ukikuja mwenyewe babu msheni.
Jioni uli, uli jioni uli.
Ndio.
Ulao tu.
Leo mbaya kuja.
Nendeni huko.
Nenda mbele huko.
Ila nyinyi ila dada uchonitelea kunizalisha mbele ya mwanamume wangu dada kweli.
Bwana wewe nenda. Mwanamke kaomba buku hapa buku hana.
Dada
Hela mali anayo.
shemeji hujawahi kumleta hata siku moja.
Buku hana hela mali anayo.
Yaani ametukutia tunakula tu mtu ananaa watu hata kutambulisha.
Alafu ugali wenyewe leo
Kweli?
Kwani ugali kitu gani mdogo wangu?
unaiweka tu.
Sababu mimi nashukuru sana.
Sasa unashukuru nini wakati wewe unakaa uko nje ndio maana mkubwa mzima. Wewe unamwambia mdogo ndio maana kabaki nyumbani.
Mdogo amezaa.
Wewe sasa ndio unaenda kukalia mkubwa mzima. Mbaya zaidi unatuletea jitu na ikae chini ile ugali. Ugali tuna bajeti naye si?
Mama anadiriki kumleta hadi shemeji aje kula na sisi kweli?
Eh. Kwa ugali huu.
Sitaki mchango wangu mimi
Alafu kila mtu tuwae na njaa.
Mama Asha,
sitaki mchango.
Tena shemeji shikamoo na shemeji sana naomba buku.
mbona unamsimanga mdogo wako?
Hajawahi kumtambulisha hata siku moja.
Ah, nashangaa.
Yameisha, msigombane.
Mama Asha, mbona unamsimanga mdogo wako?
Sogea basi gombane mimi ile.
Ah, asiseme mambo kama haya maisha yenyewe unajua unga hela unga hapa
Wewe mwenyewe naye sogea bwana.
Ila unamfanya dada sio
mleta sita.
Na wewe dada chagubu bwana.
vizuri.
Ula si dada yako.
Acha buku kitu gani chakula kidogo hicho tunakaa na njaa.
Si dada yako wewe.
Leo tutashinda gereji chakula hapo.
Nenda
Unaona ugali.
Unaona sasa? Umeona?
Unaona kilichotokea sasa?
Hayo ndio mlo. Haya, kula kachumbari.
Tuanze mimi tena ugali sitongi.
Matonge mkononi nafanyaje?
Kula kachumbari.
Mwambie mwanao atoke ugali. Mimi ugali tena
Mimi nakutonga
Ndio nakula na nyanya.
nani?
Na mkuu wangu alikula samaki
Kwa sababu mali yake anaitwa analetwa hapa.
Mama Asha, yote mimi nataka
wakati
Mchumba
wewe.
na wewe anaweka chukua ugali, mimi ndo nachukua
analetwa naye mchumba, mchumba analetwa naye mchumba. Haya
Ungemwacha kukuona
kachumbari.
mtoto ana njaa.
kachumbari. Ah, ungemwacha kukuona
Ni nywele
Mtoto ana njaa babasha mtoto.
kachumbari. Ah, bwana.
Haya na huyu tena ana njaa kesho shule mtoto sio atakula nini?
Mwanae mwenyewe anakula mpaka basi hapo.
Ah. Yaani mimi hata nashindwa kumuelewa mtoto.
Mwacha na njaa. Njaa siku moja hii.
Ah, tule nyanya basi.
Kwa chumba anakuletwa nyumbani atakula mkate ugali.
Tule nyanya hizi mamangu achukua ugali, tule nyanya hizi tulizike.
Eh? Wewe nawe.
Wewe ndio unataka.
Mimboga kutoka kama ugali chaondoka.
Wewe ndio unataka.
Leo mna njaa.
Wewe ndio unataka.
Wewe ndio unataka. Kwa sababu gani unaomba huku ule kongoti?
Kwani ungempokea shemeji yako Mama Asha kungekuwa na nini?
Sina shemeji mimi wakati wa ugali aje kula angemsubiri kioko.
Ameondoka.
Alafu tukatambulishana baadaye. Hawezi kuja tu mtu.
Naondoka.
Na maji hana na.
Kwa hiyo umesusa naye.
Haya. Haya, waache wajukuu zangu walale na njaa, njaa siku moja hii.
Haya tena basi na mimi naondoka. Wewe kumkalisha shemeji yako na mimi naondoka hapa leo akuliki.
Kila mtu anaondoka. Wewe Salumu utaondoka.
Akuliki baba yake hapa leo akuliki.
Usile kachumbari, nyanyuka.
Atoka staili hiyo.
Nyanyuka mjukuu wangu, usile kachumbari.
Kaona mbeba mjukuu wako ondoke naye basi tena hapa akuliki. Wewe tusiondoka tukakae na njaa.
We baba, hem toka basi. Baba.
Vipi tena?
Baba zangu kutoka nifike hapa sasa. Akitoka zamu yangu. Subiri kwanza.
Wewe, nimebanwa.
Subiri jirani.
Wewe, kutangulia si kufika ndugu yangu.
Jirani kama
Maneno kuwahi. Kwani mbona atoki wewe?
utaratibu wa wapi huo? Naza ndo wangu ikae hapa.
Wewe.
Subiri baba, subiri. Kila mtu kabanwa, kila mtu kabanwa. Tulia, kila mtu kabanwa.
Wewe ule ndani tuone huruma sio sie. Baba kibofu, kibofu.
Baba, ni mimi jirani yako lasi.
Baba kibofu kinapasuka huku mimi.
Wewe chapombe. Wewe chapombe, toka hapa.
Elewa muda tu.
Kuna nani huko? Kuna nani?
Bwana tulia bwana wewe bwana.
Bwana, wewe kwendaga huko.
Bwana bwana.
Jamani msinishike hapa mlipo, msinishike. Mkinishika tu anatoka. Mkinishika tu anatoka. Baba toka basi, baba toka baba. Nadhalilika mie.
Kama kila mtu ajinyanyua hapa hapa.
Baba.
Mimi nakojoa hapa hapa.
Wewe kuja maji ya kuja huko.
Baba toka basi.
Bwana mimi bwana mtoto toka bwana.
Hebu mfukuze huko, mfukuze.
Nenda huko.
Hapo hapo ndo panakufaa. Kuja hapo hapo.
Baba toka basi baba mimi basi. Jamani swali pia ni kama. Swali pia ni kama.
Ule ndani kama mwanamke mwanaume tuone huruma nzio vibofu vinatukaza sisi huku.
Swali pia ni kama hii. Kwa jamaa gesi mwende porini.
Akitoka naingia.
Gesi dada tushikilie dada.
Nyinyi si mnaweza kuvumilia?
Vumilia wewe kamali.
Mimi nawezaje kuvumilia?
Unawezaje? Yalivyokushika unawezaje?
Wewe alijenga chombo anakuja.
Hapo hata kama kajenga mimi ndo wa kwanza.
Alijenga chombo anakuja.
Kibofu kinauma kama mjamzito asikia uchungu.
Wewe, hii usifanye.
Jamani, nyembo nyamazeni kwanza. Kwani hapa vipi mifoleni kama tupo nani tupo dukani?
Dada angalia, tazama.
Atoki.
Mama.
Angalia.
Atoki huku.
Huku kuna watu, huku kuna watu, hatuelewi.
Kwani yuko nani?
Tugana makao. Hatufahamu sisi wenyewe.
Mama wewe muite tu
Wewe mimi ndo mwenye nyumba wewe tulia.
Subia kwanza, subia kwanza.
Wewe.
Mkuta foleni. Hebu basi.
Mimi nakaa. Mimi nakaa hapa.
We baba we.
Wewe muite tu.
Mimi nakaa.
We baba. We baba we. Iko choo baba eh? Hapo sio chumbani. Tusifanye watu wazima tukadhirika. Wengine ugonjwa wa choo wiki mbili hakujapata.
Mwambie tuna vibofu sio tukatembea na mirija sisi viunoni.
Sasa amekuja mtu na mkewe, mbona sielewi?
Ila akitoka mimi wa kwanza.
We tulia. We mama we, au amekufa? We baba we.
Huyu mama mwenye nyumba, mama mwenye nyumba.
Au ana
Huyu bwana asikii.
Na kwa taarifa yako ukitoka kumaliza hiyo nya yako na kodi yako kwendelee mbali wewe. Sogea basi na wewe hapo vipi?
Mimi
Jamani.
Alafu na wewe sogea bwana na wewe.
nimebanwa. Au mimi najali hapa hapa bana, mimi nimeshinda, mimi nashindwa bana. Mimi mama mwenyewe nyumba nivumilie hapa hapa mimi naanza.
Ovyo.
We baba we toka we.
Wewe sogea hapo.
Mimi naanzisha hapa hapa.
Jamani kama nina shetani kama nyumba sio yangu.
Mimi naanzisha.
Hivi unapanga mimi ndio maana watu wanene kwa nyumba yangu siwatakagi kwa sababu ya hiyo.
Alo nini? Sifanye haraka kwa sababu tuje.
Nakwambiaje kama nyumba yako endelea kurelax.
Kibofu, kibofu, kibofu,
Wewe.
Mama mimi nashindwa bwana.
mama mwenye nyumba kibofu.
Ah, mtoto bwana harufu mbaya.
Mama nyumba mimi nashindwa bwana. Mama mwenyewe mimi nashindwa bwana.
Au kafa.
Wewe uko chooni vipi bwana, ni mwenye nyumba msikii.
Acha kelele.
Mama mwenye nyumba kibofu
Alijenga choo kati wewe nini na wewe hapa?
Mimi natoka hapa.
kinanipasuka mimi.
Hata siunye.
Unanikosesha uzazi mimi.
Sasa Mungu nimetoka kujifungua kwa
Naye.
Jamani.
tumbo la kuhifadhi choo linakuwa
Shika basi zuie.
Wewe mchele mwenyewe.
Nyamazeni basi nisikilize wewe nani hapo.
Kwa uzazi huko ameshalegea tayari.
Ukitendo cha Kuharibu hapa tumegombana. Simendi hiyo.
Mama nyumba
Jikaze mtoto wa kiume bwana, mimi mwenyewe bwana nimejikaza.
Jikaze sio mambo ya wanawake.
Hapa najua kama nataka kuota mkia sasa hivi. Hawe ni yako wewe. Mbona nasikia kama baridi?
Inauma mama nyumba.
Ninatafuta makande, makande, makande,
Kinauma bado unaonekana.
Kojo kojo limenibana mama, kojo
nimekula makande.
Ole wako utatoka wewe.
kojo.
Wewe toka basi.
Lakini sana. Jumba vyumba 28 nakula kwa wasasani.
Mama nyumba ona, mama nyumba mchuzi baba.
Wewe kwenda ukitoa mzigo wako hapo na noti yako utapambana nao ndio kutoka chooni.
Mama.
Bora aende, bora aende mwenye nyumba.
Niende wapi mamangu?
Aende, aende, aende.
Mimi mwenyewe kama nasikia kama mchango.
Ah.
Ah,
Hii ndio nasikia kama baridi.
mwenye nyumba anakaa foleni na yeye.
Ah. Kibofu mie.
Mama nyumba.
Mimi ndo mwenye nyumba na amri ya kwenda chooni, sijipangie.
Oh, kibofu mie.
Wewe unajua nimejenga tofali mimi nimetoa wapi ugumu wangu?
Kwani mama nyumba
We baba wewe, labda sikosa kumwenye mavazi yake ndani basi mjui.
mama au ukajisema kile choo cha kuku.
Ole wako.
Hiyo chumba cha kuku.
Kila siku nakwambia kijana acha kula miporo. Hii ndio hasara ya kula miporo.
Mapenesi.
Weka kaza tu, lakini ukitoa nyako kwenye eneo hili ndio kusha.
Mama nyumba anatoka, mama nyumba azuie. Mama nyumba azuie.
Mimi nakwambia nikusaidia kitu gani bwana wewe?
Oh, kojo mama.
Mama nyumba azuie.
Kuna mashimo hapa. Jitahidi babangu, jitahidi wewe. Ukitahidi hapo. Mwenye nyumba.
Mwana.
Ah, wewe jikaze mtoto mjue kama baba. Au kama mjumbe.
Mama nyumba anatoka jamani, anatoka.
Au akaite mjumbe.
Anatoka.
Mwangalie naye ona kule kumejaa, hakuna kwenda huko.
Mama nyumba anatoka. Anatoka, anatoka, anatoka mama nyumba.
Unaenda wapi? Watu uko foleni.
Wewe nani?
Pesi gasket.
Sogea sasa, hebu wewe.
Kibona tufanyaje? Wewe baba unatuambia kitu gani? Yaani sio watu wazima tumetoka mikuki ya makalio, kumbe milango umefunga.
Mama nyumba mwenyewe anajisaidia.
Ah, wewe kojo lote limeisha, limesimama.
Hivi wewe baba una akili timamu mwenye pesi kasket? Hebu mshughulikie mtu kama huyo.
Hebu kuja hapa kwanza njoo pumbavu zako.
Sasa mimi nataka kumsaidia mtu kama huyo.
Wewe bwana zako wewe sio wewe. Akili bila ndani sio kutupatia kwa hivi sisi eh? Kwa maji si wewe.
Ah, mimi jezi naitaka, jezi naitaka, sio nivue jezi, mimi nguo naitaka, nguo naitaka.
Eh? Eh? Wewe.
Hii alinipia baba.
Pumbavu. Toka pumbavu. Pumbavu zako.
Ehe, shemeji.
Unanidai nini?
Afadhali nimekuona. Yaani
Nini tena maana ushamai ukionekanaga wewe mtaani maajabu.
kwa macho yangu mawili huwezi amini. Mama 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 mama.
Nini tena habari ya msiba?
Nimemwona ndugu yangu anaingia na mwanamke gesti.
Anaingia gesti.
Nakwambia.
Wewe unamfananisha unaongea
Nakwambiaje, kwa macho yangu mawili anaingia gesti. Afu yuko na mtoto king'asti.
gesti.
Ametulia king'asti, ametulia. Mtoto white. Yaani kakuzidi hadi alafu mtoto ana shape. Yaani ninavyokuambia, yaani ukiangalia wewe na yule amfanani.
Sasa hiyo kashfa. Wao ujumbe unaoleta unaitana kashfa.
Shemeji nakupa hivi.
Sasa nisikilize basi kwa makini baba.
Shem nakupa, utakuja kuniambia mimi shem.
Je, wewe imeniuma sana hapa ninavyokuambia, napumulia gesi moyoni, ila ujumbe umeufikisha, kwa sababu wewe mtaa huu watu wote tunafanya kukuogopa, tunaombaga Mungu tusikutane kwenye vichochoro. Lazima ukimkuta mtu lazima umpe mzigo wa kufia mbali. Sasa neno umelifikisha shemeji, mimi binadamu imeniuma, awe na shepu, awe na rangi, awe ana rangi, mimi hayanihusu. Mimi ujumbe wangu hilo, umemuona gesi na mwanamke, hilo kwangu ndo muhimu. Hayo ya kwa weupe ana shepu, shepu hata za kutengeneza.
Shemu mimi nishakupa. Mimi nishakupa.
Usinichibue hasira zangu za Kido nikaja kukumalizia wewe cha umbea, alafu akaja Kido.
Shemi, unadhani unanijua? Unanijua vizuri.
Tunajuana.
Mimi sinaga baya.
Yaani mimi na wewe tunajuana. Yaani mimi nawe tunajuana kama wewe mbea, mimi umbea nimezaliwa nao. Sasa kwa taarifa yako, kwa sababu umenipa maneno mauchungu, sio kaangusha kilio hapa. Kabla majirani hawajaniona, maana maneno ulionipa yanauma, yanachoma. Sasa naomba nikupe dakika, utazipata ripoti. Funika kombe mwanadamu apite. Mimi nitalimaliza baba. Nenda unapoenda baba.
Sawa shemeji, lakini angalia shemeji.
Kawaida ya baba.
Shemeji. Ah,
Ah. Penzi. Aisee, nashukuru sana. Maana sijawahi kupata ziraa mwanamke yoyote zaidi yako.
Kweli. Mm.
Kwanza mzuri, una kila aina ya style yani.
Mm.
Sijapata kuona aisee.
Sina bebi yangu, nataka mwenyewe. Yule mtu mzima wewe wa kazi gani? Hanifikii.
Ndio hivyo tu maisha, kwa sababu ndio shakuwa kwangu nini, ndio hivyo.
Lakini umeridhika.
Yaani nimeridhika, yani nimeridhika mashallah.
Kweli? Mm.
Sijapata kuona aisee.
Basi usijali, sio leo.
Kwanza hata rangi tunaona mechi. Sasa nini nakutakia?
Wewe simama hapo. Simama hapo.
Tulia basi, tulia tulia kwanza. Tulia basi.
Ana hela huyu? Nakuuliza.
Kamtoa kijijini mwenzetu kaja naye mjini. Wewe umefika mjini umeona bwana.
Kaja na minunge ya miguu na mipunye si mipunye?
Jamani ka. Mwanamume kaja utango tango kasuguliwa katakata wewe ndo unamwona bwana. Ndugu yangu kiboko.
Kwanza leta kunyamaza.
Wewe kiboko.
Kosa langu kwanza lipi? Kukuthamini kukupa ugali wangu nyumbani kwangu na mwana huyu bwana.
Na maneno ya kufanyana, shoga yangu ulimpenda sana ukajisahau.
Au unajua huyu hela anatoa ya kula?
Unaishi na nyoka ndani ya nyumba.
Lakini mke wangu.
Nyamaza.
Nyakoma wewe, devu basi kuna nitakubaba wewe.
Wewe mdevu kambale, unaongea maneno gani?
Unaongea vitu gani nimeshakufumania hapa. Kwanza
Wewe kutwa nyamaza, wewe kutwa nyamaza, wachie sisi ngoma. Yaani sisi tunaye na tunatamba naye vile vile.
au nimmalize huyu?
Wewe tulia.
Mke wangu
Yaani tulia.
Nimmalize simalize? Sasa tulia domo lako.
usimalize. Wewe bedui ujue.
Wewe yani wewe ninapokukongotaga.
Ah, bado kitu gani? Hebu kwani maneno kutoka kazi gani?
Ninapokupigaga lakini unielewe mwanamume penzi.
Wewe unasikii? Hivi ile kwa sababu gani wewe?
Aya ndugu yangu kilichokuponza imetoka imekutoka roho.
Ndio njaa. Ndio ubwabwa. Ndio ugali. Ndio uji wa saa 10.
shemeji.
Una aibu. Mwanamke alikuwa anakuthamini, kidali umekupanga mtoka msimani.
Shoga yangu, huna thamani, huna huruma, huna fikira.
Una haya, hujisikia aibu, Kwa gesi gani?
Udugu wote umevunja kwa sababu ya bwana.
Shemeji.
Na wewe tulia hapo.
Wewe nyamaza na wewe.
Samahani. Kitu.
Nataka kuongea nini? Ah, lazima ambiwe bwana huyu wewe. Ah, wewe nyamaza.
Kwani Kido kuna nini kinaendelea?
Wewe nyamaza, kitu anajua nitakufanya
Ndio hivyo.
Kido kwanza kwa nini unamtia aibu?
wewe nyamaza. Yaani wewe nyamaza.
Kwa nini unamtia aibu Kido?
Huyu sisi tunaye. Kwa sababu mbaya. Bwana mbaya atakutoa bwana mwenzake. Unamtetea vipi wewe?
Mimi bado kusema dadangu nina uchungu.
Ah, mwache.
Oya, vipi hapa?
Nina
Vipi?
Kama unavyoona.
uchungu mimi nakwambia.
Jamani, hebu subiri kwa hebu.
Huyo kachukua bwana mwenzake.
Imekuwaje kwanza hapa mimi sielewi?
Bwana nini mwache wewe unamtetea huyo?
Wewe nyamaza.
Na afe.
Subiri. Hebu subiri.
Eti malaya mwache afe.
Kido.
Naomba unyamaze.
Nini sasa? Wewe
Shida huyu kachukua mwanamume wangu. Huyu mimi niko namheshimu. Nampa kile anachotaka kwangu. Mimi huyu nimemtunza. Yaani huyu kama kama mdogo wangu anataka
Huyo mwacheni afe.
sawa, sawa
Mwacheni afe.
Jamaa wangu
shemeji.
Mwacheni afe.
wewe jau sana.
Shemeji.
Wewe nini? Wewe jau sana mimi nakwambia.
Sitaki usishike. Sitaki, sitaki, sitaki.
Sasa huyu mtu
Huyu mtu vipi? Mtu vipi na ndani yuko?
sasa huyu mtu ni afya yake lakini
Lakini
Hakuna sikiliza.
sana.
mke wangu tunamaliza.
Mwache afe. Nyamaza vipi?
Basi mke wangu nakujua wewe bedui Mandonga.
Sasa ondoka. Njoo. Wewe
Wewe ndugu yangu wewe bwana sikiliza nikwambie, msikilize nikwambie.
Sikiza nitaka, sikiza
Msimsikilize huyu bwana. Jamani, jamani,
Mke wangu.
nini kwa malaya ataambiwe.
jamani, jamani. Jamani, jamani.
Wewe vipi? Mwache bwana wewe.
Zai.
Mwache, mwache. Mwache, mwache mtetiani.
Unaua wewe bedui ujue.
Wewe mwache mkono, wewe mwache afia hapa hapa.
Huyu mtakuja kumuua.
Utakuja kumua vipi?
Huyu mtakuja kumuua.
Achana, ondoka ndio wako.
Huyu mtakuja kumuua.
Wewe.
Wewe tuna waache, waache.
Sikiza, sikiza. Leo bwana sikiza nikwambie. Unajua mambo mengine kama haya yatakuja kukuponza. Unajua sasa nikwambie vitu vingine huwa nakaba. Hebu angalia mwanamke watu na shemeji na umezidi. Wanaume wote wanataka kutembea na mwanaume wa mtu kweli? Sasa nikwambie hapa kitu cha kufanya hapa tumchukue kwako hapajua.
Shem.
Kwake unapajua ndio mbea kwake unapajua. Shemu ya nyoko twende.
Rasi. Mwanangu umesikufichi mwanangu. Da. Yaani mimi sijui maana na nuksi gani na sielewi yani. Yaani sikufichi yani kwa sababu da. Mimi kila katika pita pita zangu nini? Unajua? Mimi kila nikitongoza mwanangu sikubaliwi mshikaji wangu. Sikubaliwi yani kabisa ni abadani asilani yani. Alafu najiuliza yani sasa mimi kwa nini kama muonekano ninao mzee. Sawa. Handsome boy, si unajua giant, gentleman. Sasa mwanangu sijui yani, sijui nime, yani sijui jina langu wamalizika kaburini, sijui yani sijui. Natembea tu kama mfu leo hai mshikaji wangu. Sielewi mshikaji wangu. Mimi sasa mwanangu da, mimi nilikuwa nataka nini? Hebu nipe ushauri nifanye nini mshikaji wangu kuhusu hili swala. Sasa mimi mtoto wa kiume alafu mimi unajua mimi lijari. Kwa lazima totozi ziwepo. So unajua mimi mzee wa totozi mzee. Kwa mwanangu mimi atakunisaidia kuhusu swala hilo hapo. Nateseka mshikaji wangu, sikufichi.
Upo serious?
I'm serious boy. Mimi niko yani to be honestly, mimi mwanangu nina shida.
Sasa kwa sababu leo umenifuata mwenyewe, sikukulazimisha, sikukuforce kwa sababu mimi nilikuwa nakuhisi mshikaji, huyu mshikaji vipi? Huyu mshikaji yani au yuko kinyume na sisi. Nikajua ume left group. Sije kusikia una demu, sije kusikia una mwanamke, sije kusingizia yani hata kusingizia hata mtoto. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Usione sio ndako tualukaluka mara unazai, kesho Fatuma, kesho na mishangazi, kesho na mijibibi. Sijui umeelewa? Uwensambui sio kitu mwanangu. Wewe mwanangu kuna watu wanajua kuvipuliza. Sasa hivi mjini mwanangu ni yani ni umu. Uf. Yaani sasa hivi ni umu tu macho macho tu. Uf. Uf. Ndumba.
Sikiliza.
Ndumba.
Yaani maanisha yani kuroga, si ndio?
Ndumba ndio.
Hasa ndo maneno umeongea mshikaji wangu. Katika pointi zote siku zote umeongea, tunakaa maskani. Hasa leo mwanangu umeongea bonge big point yani mshikaji wangu.
Sasa sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna ustadhati mmoja huyo. Yaani huyo babu huyo akwepeshi. Jina lake lenyewe kuna tishio. Anaitwa Kijiwe Nongwa. Yaani hapo wakulungwa wote wameshindwa. Yaani hapo hata mwanangu kusema mtu kesho asiamke. Ah, huyo mwanangu achukui masaa.
Sikia sasa nikwambie boy. Yaani hapa sasa tusiandikie mate akati wino upo. Na inawezekana leo lisifike kesho babu. Mimi sasa hivi tunaondoka mguu wangu, mguu wako, mguu mosi, mguu pili mwanangu nasubiria niondoke bana. Mimi nishachoka hii. Mimi hadha nishaishindwa yani sikufichi.
Tuliza basi miamko. Sasa mimi si nimekuelekeza, tuliza miamko.
Mimi siwezi mimi bana. Twenzetu sasa tunasubiri nini?
Fresh baridi basi ngoja nitoke chini.
Mambo si ndo hayo mshikaji wangu, kwa tinga la kosi lako. Pikipiki umeacha au tunaondoka?
Ah, boy unala mafuta. Wewe mwenyewe la unafuata watu wazuri.
Wewe nisaidie bwana kwa swala.
Tuondoke boy.
Poa wewe. Tunachelewa sasa muda mshikaji wangu.
Mwana jini, mwana jini, kamgalila mwana ye, mwana jini, mwana jini. Karibuni jamani kwenye tawa yako uje kusikiliza shida za walimwengu. Hey, she, jini karibu, jini karibu.
Nisingekuwa duniani kama si wewe baba, nakuwa kwa sababu daima.
Kama si wewe baba isingekuwa daima. Taratibu taratibu, mwanajini, mwanajini karibu hapa, tuna ugeni.
Nimefika, nimefika.
Hapa kuna ugeni kama unaona, kuna shida, kuna kijana na matatizo.
Nini shida? Ehe.
Sasa naomba tumsikilize. Sharti ya jini anapokuja, jini hutulia na kusikiliza matatizo ya kibinadamu.
Sema, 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 sema. Sawa, sawa.
Aya, mpe mkono we baba, mkono kwa mwanajini, mkono, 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 msalimie. Una janaba,
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Ndio. Mi naitwa Kido.
Ehe. Kido, natokea wapi Kido?
Mi natokea huko Vingunguti.
Ah, sema shida yako. Nasema sema shida yako pumbavu wewe.
acha kujichekesha.
Unataka kuleta pumbavu?
Zungumza bobu, tushafika.
Sema shida yako, usicheze na jini wewe.
Mimi shida yangu mimi hapa kiti shida yangu
Na nini sema kwa sauti.
mimi
Bobu zungumza.
na si unazungumza
Ah.
Sema wewe ndio mwenye shida.
shida yangu kubwa mimi yani mimi shida yangu kubwa yani mimi nataka mimi sipendi na mademu, nataka nipende na mademu, yani nyota yangu shoti iko chini sana.
Azungumza bobo, uzungumza nini? Wewe unajua shida yako? Sema. Bado na mademu umepaka mavi ya nyau. Wewe upendwe na wanawake.
Ndio shida yangu.
Shida yako nini? Sio shida yako, sema shida yako wewe.
Kiti hiyo ndio shida yangu kubwa.
Shida yake hapati mademu. Sasa jini kama ulivyomsikia kijana anataka dawa zake. Taja dawa ni mtafsiri aelewe dawa zake. Umesikia kijana? Yaani wewe ulipozaliwa lile dokta limekata lile tovu na kasi. Ingine dawa sikiliza. Alivyokata lile tovu akatupa chooni. Kosa la jinai, tovu linafukiwa kwenye mzizi au kwenye mgomba. Wewe umetupiwa chooni, utapata demu na mkosi. Ingine na hapo mtaani kwako kuna mtu ana uso kama ungo fupi fupi jeusi, hilo ndo linalokuandama, linakufuatilia, linakusimanga. We kijana una nuru upo.
Kweli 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 kweli.
Pengine unaambiwa mjini nyota, na we nyota unasema si bora ufe, una nyota. Pengine Fulushi. Anasema fulushi. Fulushi pesa, mchezo pesa mjini. Hakuna mganga wa bure, mtu anatoa mibavu yake, anatoka mijasho, anataka milioni 1 utoe hapa ili utimiziwe mapigo yako.
Ah, mi sina hiyo pesa bana. Mi hiyo pesa sina.
Kama kwanza anataka laki tatu yake, maana sasa ugomvi. Mpe laki tatu yake kutoa huko miguu kwako ngoja na mpe laki tatu yake.
Pesa hiyo mi sina.
Nani atoe? Atoe nani?
Pesa hiyo mi sina.
Yaani ushampandisha kama mziki, ashapiga mdundo kwa wewe.
Jini kaondoka, nataka laki tatu yake.
Mpe laki tatu yake. Mpe laki tatu yake.
Yaani sasa hivi usinivuruge.
Usimuonee huyu jini, mpe laki tatu yake.
Hela usipotoa wewe utanijua mimi nani.
Kwanza wewe
Hapa jini yupo na hajaondoka, yuko hapa.
nyamaza kwanza, kiti umetoka mbali kupanda kuleta.
Wewe unaita mambo gani hapa? Unakuja kulingana na habari una hela.
Kwanza wewe baba mwenye migoko utasema mbuni.
Wewe kizuka unakuja na miguu kama spoku hapa.
Wewe watakuwaleta kilingeni hao.
Unaita miguu yako kama spoku hapa.
Bana sikia bana.
300,000 wewe baba utatoa.
Mimi sitoi.
Yaani wewe utatoa.
Hapa unatoa, hapa uondoke.
Mimi sina hela, sawa. Mimi sina hela, sawa.
Utatoa hapa uondoke. Na wewe ulioleta mtu wako leo utatutambua.
Hapa uondoke.
Baba huyo aondoke.
Lasi. Mimi
Laki ndo kaja kupandisha jini.
naondoka.
Laki ndo kapandisha jini.
Lasi unataka wewe. Lasi sisi tunadili na wewe.
Mimi niache.
Wewe unatoa.
Wewe.
Wewe sogea. Wewe sogea. Unataka ubaya na kiti?
Sikiza nikwambie mkuu.
Sisi hela yetu tunataka.
Mpandishe Simba, mpandishe Simba.
Ngoja ngoja nianze kazi yangu.
Sikiza mkuu alikwambia huyu mtu ana shida kweli.
Wewe unaleta utani hapa. Ana shida.
Lakini sasa labda
Sema.
Wewe
hela hana tu.
Kwa mnatuletea mtu feki?
hela wewe unatuletea maskini tena nini hapa? Kwanza mtu kaja ananukia nyungu sio katoka
Basi ngoja
Akatoka kwa mganga mwingine anakuja kujaribu hapa.
mimi naacha koti.
Wacha koti hiyo.
Naomba mwambie mtu wako hela yetu.
Habari ya koti hatutaki.
Mimi naacha koti.
Habari ya koti hatutaki, tunataka hela yetu.
Ndio mwambie mwenzao lete.
300,000 ndio toka baharini mpaka uje hapa. Na hapa sijaondoka, nasubiri kidau.
Basi ngoja mimi kabisa.
We mtoto.
Unajua akipandishaga huku kusuka kazi.
We mtoto, mimi napandisha hapa sasa hivi.
Subiri, subiri. Mimi na kidogo kitu tote mimi na
Nataka kurudia.
Wewe toa tu.
Weka.
Na hiyo fungu ya pikipiki wewe iache kama akiba, kama mwambie mwenzio.
We zamana hiyo, kama zamana.
box vipi?
Toka hapa.
Wewe nenda tu bwana wewe.
Toka hapa. Kwa toka. Babwe. Wala. Ungekoma yule shogangu tulivyompangia.
Pale naye umenichekesha hapo kwa naongea Kiarabu kama ulitukana.
Sasa ndio ninazuga tena mambo ende haraka haraka.
Usiendege sana naye unakwenda mdogo mdogo.
Ushaliona lishaanza kutetemeka lile moja pale.
Sema ili baba mamjumbe ili baba alivyokuja kwanza linanuka kwa.
Mbona mambo yashakuwa mengi. Kisha kimbizwa kwa zingine mikosi na lile lina mkosi kweli.
Kwanza mijitu yenye minyayo mikubwa ya miguu wale wanakuwa riziki amna.
Ila yule lasi
Mimi ndio maana niliposema
yule kaja na kifungo cha kazi, ana shida ya mwanamke, ile kazi ndo apate.
hivi mwanamke mwenye akituma atakavaa mwanamume namba 48.
Ona lilivyokimbia kama ngamia, mimi nimelitizama kasha lisije katukwaa bure hapa liende zake.
Sasa leo kazi hapa hakuna mwali wangu.
Alafu ifungue ikafiche ndani.
Tumemalizia kwa mbulila hili na wewe sasa hivi shetani kidogo mnoe mnoe.
Hii hela hii.
Aje Simba, Simba ana mitutu.
Mtafuta shetani. Wewe mwenye kulikimbiza leo umeshindwa, mimi ndo nitaweza.
Ndio hivyo.
Tupambane hivyo hivyo, riziki ikipatikana tunaendelea na maisha.
Ndio hivyo ndio utafanyaje riziki leo ngumu.
Hii ugali hatujapata na daga mchele hapa.
Na mimi nitegemea hata kuna furushi.
Basi akatafuta hata Mwarabu, tumwambie yule akatuletea hata Mwarabu, hata Muhindi, tule hata tuchinje hata mbuzi.
Atuletea mtu mapesi, mapesi. Mapesi naye ana hela.
Tuletea mtu hata njiwa hana uwezo wa kumnunua.
Ndio maana nilikomesha amechukua udia nyumbani nimelitulizia linukie.
Sasa na jimikobodea kwa leo litapata mwanamke.
Maji hapa kwa duka la kwapa. Biashara. Sasa mademu.
Leo litapata mwanamke.
Mademu bure, mademu bila hela.
Linanukia. Sasa nyine linajini mahaba huko lilikotokea.
Toka tafuta mija mkaa sokoni kwenda bwaga bwaga. Mademu kuna mademu ya bure mjini.
Wauza mchicha wale asubuhi akiwa waya anaweza akapata.
Ila mjumbe unaweza.
Umesha eh? Tena nilimkomesha mpaka sasa hii.
Pale yani pale umeweza.
Hapa unga wewe naye kwako yako.
Hapa fungu ngwasuma ubongo tumekula ugali.
Hii nyanya. Sawa eh? Mwali wangu kesho aje Mwarabu hapa.
Wanakuja mbona tunaongopea tu.
Yule akatuletea teja zuri. Ndio maana leo katokea.
Kama mtu kashinda kumwamini Mwenyezi Mungu atakwenda kumwamini mganga.
Unajua yule mshenzi yule.
Mjomba bwana, mimi nimekuja.
Naam.
Tatizo langu ni yule mwanamume. Mjomba ananitesa. Mjomba sina raha, kumfumania kumfumania, mambo mjomba yamekuwa mengi. Hivi ninavyoongea ninavyokuambia, mjomba wangu, hivi ninavyokuambia, namfumania kila siku, mara rafiki yangu, mara na huyu.
Naam.
Mjomba mwanamume asikii. Nimekuja mjomba, fanya unachokiweza. Mjomba nataka nisikilize, anijali ninapomtaka, ninapomhitaji, iwe usiku iwe mchana, bwana niwe naye, nitambe naye. Sio unajua mjomba, mwanamume anatongoza kila mtu eh?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Sina raha na marafiki zangu chumbani kwangu.
Kwa hata ndoa yako tena unapatia tabu.
Yaani nimechoka mjomba, fanya unachokiweza, maliza madua unayoweza wewe, lakini mjomba nataka bwana atulie. Sio unanielewa mjomba?
Nakuelewa.
Nimechoka, mwanaume asikii kutwa mara Bagamoyo, mara sijui linahangaika. Kwa mjomba, nipe dawa, shachoka. Bwana hajieleweki, bwana alisikii.
Naam.
Kwa sasa naomba unipe dawa, nimfanyie bwana, nipe dawa zilizotoka uvunguni, mimi nitakupa hela.
Chochote unachotaka nitakupa, lakini nataka ili baba linisikilize ninachokiongea. Likoshe mijombo, lideki choo, lifanye usafi, lifanye uwanja.
Sawa mamangu. Hayo unayoyasema kweli una uhakika nayo?
Mjomba unauliza ndevu kwenye kidevu.
Mjomba, mimi dawa zangu kali mjomba.
Mjomba fanya.
Mjomba, mimi sina msalie.
Fanya mjomba, maana mara kwanza na ulinipa soka ile mpaka
Mjomba, ukija hapa kunaomba samani bwana, mwague mme wangu mimi mjomba, utakuwa
mie mtu anamtongoza hadi mamangu mzazi.
umenikosea mjomba.
Niombe msamaha mimi.
Utakuwa umenikosea sana mjomba.
Ah, akija kumtongoza babangu mzazi. Hey, hivi.
Mbona naomba pesa vibaya mumeo?
Ah, sitaki, nishachoka kuteseka katika mahusiano. Nataka akimwona mwanamke amkimbie, na akisipomkimbia basi ageuke amune mwanamke kama joka, si joka, apige mikelele gesti mpaka nimkute mimi nimtoe mlango arudi nyumbani.
Haya, mimi nafanya yangu.
Fanya, ameshachoka liwalo na liwe, fanya.
Nafanya yangu. Lakini kuja kuniomba hapa tena wewe msamani, samee mme wangu, mimi namuonea huruma na mhurumia.
Ah, mimi sina huruma kwa nilikuta.
Hayo majambo mimi kwangu siyataki.
Ah, navaa gwanda za uchungu, sitaki cha huruma, nipe dawa.
Nafanya yangu mama.
Nipe. Unatafuta mwanamume, ulijua kijiji kwa chizi. Saa ingine baba maskini wa Mungu, familia yao ina matatizo ya akili. Hivi kweli hadi mama yake, mama mkwe wake kamtongoza. Huyo mwanaume mjomba. Mjomba, mimi napitia mengi navumilia. Mjomba, fanya unachokiweza. Lifagie uwanja hadharani, lideki hadharani. Na nataka ufunge kwanza na mirafiki, ukipiga ugali nusu na robo mikundi kwa mikundi, funga. Ni jirani funga, wazazi wake funga, sijui upande wa babani funga. Tutambe mimi na yeye tu.
Sawa. Mama, mimi jambo lako pia nishalifanyia kazi. Lakini ninachokuomba vile vile dawa yangu naokupa mama yangu, hii dawa kali. Hii dawa mama kali.
Ndio.
Usije tena tukaombana ombana samahani hapa. Sema kwamba oh bwana mganga nimerudi, bwana shehe wangu nimerudi.
Ah, wewe nipendele, sijui ni mbote maliza.
Mimi bwana
Sina amani kwa sababu gani? Umeolewa dunia nzima mimi.
mjomba yamekwisha hayo, mjomba yamekwisha hayo.
Anaumia, naona kama unachelewa.
Yamekwisha mjomba.
Hata mibao nimpigie siku moja moja.
Umeona hii chupa hii? Mjomba umeona chupa? Nimeifungua naifunga. Sasa huyo mumeo huyo, shika mwenyewe chupa mfunge.
Nenda mnanuia.
Mfunge. Wewe ongea tunavyojua wewe kimoni moyoni afu mfunge huyo.
Kama chupa uko wazi basi bwana atoke nje akafanya mambo yake. Kama chupa na kufunga. Namfunga kila kitu. Namfunga maisha yake yawe kwangu. Nalolitaka, nalolisema, naloliongea. Likipata mshahara wake, lisikumbuke mtoto, litoke mbio na ule mshahara kulikabidhi mimi. Na hata usiku likilala, lisimote mtoto liniote mimi. Na hata likitaka kula bora lisishibe yeye mganga, lishibe mie.
Muongeze, muongeze.
Na mirafiki zake nakuja kula ugali kwangu marufuku, nafunga. Nafunga familia yake, ubabani, umamani, funga kote.
Sawa.
Yaani ugonjwa wake kutongoza. Yeye kutongoza wewe ndio kuko mbele kuliko huduma.
Hii shika mkono wa kulia.
Iye.
Shika mkono wa kulia.
Ah, ustaz.
Sasa nisikilize mamangu. Unapotoka na hapo. Kwanza kabisa tunaanza. Unapotoka na hapo, umekutana na shoga yako, rafiki yako, dada yako, kaka yako, mjomba wako. Akikusalimia hivi, wewe achana, anajifanya kama chizi mjomba wangu. Yaani mkatae kabisa kama umjui.
Tena mtihani.
Mjomba, masharti ya dawa hii, ukiitikia salamu ya yule mtu ushaua kila kitu.
Tena mtihani.
Pokea mzigo mjomba, pokea dawa.
Sasa mjomba akiwa baba mtu kapata tatizo la ajali simuokoe.
Wewe jifanye kama umjui kwa siku hiyo.
Nitaweza mimi. Haya mjomba, ngoja niombe Mungu. Basi ndio nakuja ombea moto. Mbona kabisa wa moto.
Haya mjomba, karibu tena.
Haya mjomba. Asante mjomba.
Haya. Usijisahau tena huko ukamsalimia mtu.
Haina shida mjomba, sisalimi mtu yote.
Haya.
Dazai, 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 leo mambo ya moto, mambo ya moto mama mjumbe, Dazai shoga yangu, Dazai. Dada Zai leo kijiwe nongo shoga yangu kwa moto. Dazai ulienda wapi? Dazai mambo yamenoga. Mama mjumbe alichokifanya leo. Wanaomdai si wamekuja. Dazai, wewe Dazai unanielewa kweli wewe? Dazai wewe mzima kweli wewe? Dada Zai huu ni wa moto. Nisikilize basi ndugu yangu, kijiwe nongo leo kumechafuka. Mama mjumbe wanaomdai wamekuja. Alijifunga dada mama mjumbe, wanaomdai wenyewe ndo waliondoka. Si unamjua kwa mideni mama mjumbe, si unamjua? Dazai unanielewa vizuri? Alimwaga timbwili pale, umati uliojaa pale, nakwambia mambo leo yalikuwa mazuri Dazai, sikwambie mtu. Vitu vilinoga, ulienda wapi leo hujayapata haya? Ya moto, yani ni umbea wa moto ndugu yangu. Dazai wewe bubu eh. Dazai umerogwa eh.
Dada Zai umerogwa, mdomo umekuisha. Wewe umerogwa siku hizi bubu. Wewe mzima ndugu yangu, wewe mzima ai Dazai. Dazai wewe mzima kweli? Dazai mzima amerogwa. Dazai umerogwa. Mdomo pia uchezea watu wewe. Huyu. Wewe umerogwa. Umerogwa Dazai. Karogwa sio bure. Dazai anyamaze, Dazai unyamaze. Dazai kwa mara ya kwanza na kushuhudia umenyamaza. Dazai umerogwa. Mdomo karogwa hiyo, sio bure.
Kutaka kuniharibia dawa yangu. Kila nikimnyamazia kimya mtoto wa kike asikii. Wezai mama mjumbe, mimi mjumbe anusu nini? Mimi kushapewa dawa, nishapa nikisema niongee hapa lile bwana lilogeki tena. Kaniuzi yule. Nafikiri umbea una masaa. Ukiona mtu uko serious hataki umbea na mtu. Mimi na dawa yangu nataka kulifunga jitu langu na tarehe zeze. Mungu anisaidie jamani. Kama mume wangu mate mdomoni anakauka basi na mimi nikauka, lakini kama mdomoni mwake ni mate inamjaa kila kukicha, basi na mimi nijae moyoni mwake kwenye fikra zake. Na kuloga we Kido, usikii mwanamume wewe, unisikilizi kaza kujazia mijitu nyumbani kwangu na kufunga hapa chini ya ardhi. Kama binadamu wote wanakwenda chini, basi na wewe nakuweka chini, unisikilize unijae na ole wako lete mishoga midugu nyumbani kwangu alenye mdogo na kaza kujaza mijitu hapa mwanzo na mwisho leo. Na unisikilize ninachokiongea, ninachokitaka, uoshe mijombo, fage uwanja, yani chochote ninachokisema mimi mkeo OG unisikilize. Na ukimwona mwanamke wa nje umuone kama jibwa.
Zai mke wangu.
Mfuata nini hapa?
Ah, hilo sio swala lako la kuniuliza mimi nimefuata nini hapa. Yaani hilo sio swala lako.
Lazima nikuulize.
Ah ah. Sio swala lako kuniuliza mimi nimefuata nini hapa. Mimi nina haki hapa nyumbani kwangu kurudi. Nimekosea nini?
Kwa nini umekujaje?
Au kuna lipi bovu nilokufanyia?
Umetoka?
Zai, umefikia hatua mimi mumeo unaniroga. Nina nini mimi haswa? Sina pesa, sina magari, sina majumba, sina maghorofa. Nina nini mimi unaniroga mimi? Maisha yangu mwenyewe mimi tegemea wewe, tegemea maisha mengine pembeni. Hivi Zai, nimekukosea nini?
Ungelijua hilo ungeniheshimu na kunisikiliza. Wewe unakaza kutongoza kijiji kizima, kila mtu unamtongoza. Wewe usiniambie habari kama hizo, umesikia? Hapa unalogwa live. Usiniharibie miko yangu, mimi nimekupa mkopo wangu nije kukuloga. Wewe unaniharibia dozi yangu, fikiri nakuogopa kusimama hapo. Mimi hata ukiwepo na kuloga nimepishana mipingamizi kibao huko.
Kwa maana hiyo, kwa umeamua amekuniroga.
Ndio nakuloga, utulie. No mirafiki, mindugu sitaki nyumbani kwangu, shachoka. Hapa unalogwa tu. Wewe kile unisikilize na ninachokiongea chochote ukisikilize. Na hii dawa imfikie moyoni katika maungo yake yote. Na kuanzia leo mirafiki yako inayotoka nayo kwa kazini kwako uje kumaliza riziki yangu sitaki.
Zai, mke wangu.
Sasa kitu gani kwenda bwana wewe? Watu tushachoka. Tushasaidia sana.
Sasa we unaniroga mimi yani sasa ndo niwe nini yani zumbukuku.
Unisikilize, unijali, chote maji ufue, uoshe vyombo.
Kwa mimi nishakuwa nini sasa mimi?
Ndio maana yake.
Shamba boy.
Najua mwenyewe mkiambiwa mkose. Mtoto kwa mdomo amtulisi mpaka mlogwe. Mimi ndo nishakuloga na hapa naondoka. Na ole wako ufukue. Ukifukua wewe ukioka paka mimi usilaumu kwa ndugu zako.
Yaani mimi sifukui, sifanyi chochote ila tu endelea kuniroga, niroge, niwe sijui nani, tutafuta wewe riziki, tutafuta kila kitu, wote tutafuta pesa.
Potelea pote, hata ukikanda hata ukiwazezeta. Mimi sijali wala ni mwanamume usikii.
Ah.
Mwanamume nakwambia siku tulio unatongoza marafiki zangu mpaka mamangu mzazi umemtongoza una akili timamu. Kuja kutongoza hadi majini wewe.
Sawa, sawa. Basi endelea tu.
Ndio nisharoga na ndo naondoka.
Wewe endelea tu. Mimi nitakuwa kazi yangu moja tu, msingi kiuno.
Haina shida, ndo ninavyotaka utulize.
Nitakaa ndani ya kitaulo na msuli nafunga.
Najua wewe na ole na ule mganga ambaye akigusa kapaka yule anakimbia moto.
Unakosea, niroge kabisa na msukule wako ndani.
Mimi sijari sharoga kwa hiyo.
Mimi nimelala pale jina langu. Sasa kwa staili anaweza kaniua mwanamke kwa na mali mimi.
Hii ndo shida hii. Hii ndo shida kuoa mwanamke mishangazi.